Lakini nendeni mkasimamie ukusanyaji wa mapato hasa kwa wakurugenzi wa halmashauri. Kule mtakuta mifumo, sababu tumeelekeza kwa mapato yote yakusanywe kwa mifumo ya elektroniki. Nendeni mkasimamie eneo hilo vizuri. Juzi juzi nimeweka utaratibu, kila baada ya miezi mitatu natangaza matokeo ya ukusanyaji wa mapato. Leo hii ukiangalia kwa rekodi, jiji la Dodoma ndo linaloongoza. Mpaka juzi, ripoti ya juzi, wamekusanya shilingi bilioni 40. Bilioni 40 mwezi wa 12 wanafunga na bilioni 40. Yaani ni sawasawa na mapato ya Ubungo, Temeke, Kigamboni au mapato ya Ilala, Kinondoni ukachanganya sasa na jiji la Dodoma peke yake. Bilioni 40. Manispaa zote za Dar es Salaam zimekusanya bilioni 72 zote kuanzia jiji la Dar es Salaam, Kinondoni, Ilala, Temeke, Kigamboni, kwa ujumla wao wamekusanya bilioni 72. Lakini jiji la Dodoma peke yake imekusanya bilioni 40. Ninyi wakurugenzi, nendeni mkaweke mikakati, ajenda ya kwanza na ukusanyaji wa mapato. Lakini ajenda, jambo ambalo tutamshauri Mheshimiwa Rais ni wakurugenzi walioshindwa kukusanya mapato katika halmashauri zao. Hiyo ni miongoni mwa criteria ya kumpima performance ya mkurugenzi. Kwa hiyo naomba.